Musa.
Ah, poa.
Ina maana unisikii kangu au vipi?
Ah, nilikuwa mambo mengi, nilikuwa nimefanya kazi fulani hivi nyuma, nimechoka. Vipi?
Safi.
Niambie.
Nikajua haupo leo nyumbani, maana sijakuona muda mwingi.
Ah, nilikuwa kuna cheki cheki bata kidogo. Niambie.
Poa. Kakaangu, mimi nimekuita hapa nataka nikwambie. Mimi kuna kazi nimepata.
Kazi? Ah, hongera sana. Kazi gani?
Kazi tu ya kawaida. Maana huyu mtu wenyewe amenizalisha ananiambia kuuza duka.
Kuuza duka. Safi sana.
Kuuza yale mabaibui mabaibui mitandio.
Kariakoo.
Huko huko mbele mbele huko.
Eh. Mbele mbele tena. Mbele uko wapi?
Huko Arabuni.
Uarabuni?
Umeona unafurahi eh? Dada yako naenda nchi nyingine, naenda kubadilisha hali ya hewa.
Ah, sio kwamba nafurahi wewe uende.
Yaani nikienda kule nikipata pata na mimi nakupigia kangu, njoo huku uje utembee tembee na kutumia nauli.
Sikia sana nikwambie. Sio kama nimefurahi wewe uende Uarabuni. Umesikia?
Sasa sio naenda kule na yaani kazi hiyo nzuri sababu mshahara tu 450,000 kwa mwezi.
Wewe sikia nikwambie.
Nauli kwao, kula kwao, kukaa kwao, kila kitu kwao.
Ah.
Kwa hiyo yani ile 450,000 nikapata mwezi huu, mwezi wa kuja tena nakuwa na 900,000.
Hebu subiri.
Nikikutumia huku maisha yanaenda.
Umeniita hapa unataka kunishauri au unataka kuomba ushauri au unataka kuongea peke yako? Sasa mbona naona unaongea tu.
Nakuomba ushauri na nakushirikisha wewe kama kakaangu.
Sasa nakwambia mimi kama kaka yako sasa, sawa? Huko Uarabuni hautakiwi uende. Wewe Uarabuni unapajua vizuri?
Sipajui, ndio maana nimekwambia ili niende.
Au kwa sababu umesikia tu Uarabuni utaruka na ndege ndio umejikuta hivi akili?
Kuna Waarabu, kuna Waarabu.
Kuna Waarabu, wewe Waarabu unajua wewe?
Waarabu.
Waarabu unawajua?
Waarabu si wale Waislamu.
Unawajua akili zao?
Akili zao nzuri, ndio maana wanauza mabaibui, mitandio, madela.
Akili zao unazijua? Sasa wenzako asikwambie mtu, usione mwenye baibui, usione mtu mwenye walaza, usione ndio ukajua ana busara. Wana mambo ya ajabu wale wewe. Na dada yangu wewe jinsi ulivyo voenda Uarabuni.
Yaani ndugu bwana, yaani ndugu hapendi mafanikio ya watu, yaani ndugu hapendi mafanikio ya watu.
Sikia sasa nikwambie, ngoja. Wewe hakuna kwenda Uarabuni, mimi si kakako.
Hey.
Sasa utaona kama utatoka kwenye geti kwenda Uarabuni.
Yaani tumezaliwa wawili tu, tupendane, maisha yaende, lakini hatupendani.
Masa mimi nakupenda na ndio maana huwezi sikia.
Yaani wawili tu, je, tungezaliwa saba.
Mimi nakupenda na ndio maana huwezi kwenda sehemu ambayo unajua kabisa unapotea.
Sasa nitapotea vipi wakati Waarabuni kule? Ah, kumbe ndio maana unaogopa.
Sikia.
Kule kuna mtu namjua, kwa hiyo siwezi kupotea.
Wewe huyo unayemjua wewe ni nani kwako?
Yule Asma. Kwa hiyo siwezi kupotea.
Unamjua kuliko mimi?
Kumbe wewe yani wasiwasi wako wewe nitapotea.
Sikia.
Mimi siwezi kupotea ndugu yangu.
Wewe Mariam, mimi ndo nakwambia mimi ni kakako. Mimi kakako sio kakako.
Kaka yangu ndio maana nikakwambia.
Nachoongea unanisikia unisikii? Na umeniomba ushauri ili nikwambie nini?
Nakusikia lakini kumbe
Ili si nikupe ushauri.
ushauri afu utasindikiza hata pale Msamvu kapande basi hadi Dar.
Sasa sikia. Siwezi kukusindikiza, alafu hauwezi kwenda Uarabuni, nimeshasema. Yaani mimi kutoka baba ndo mimi hapa. Yaani nikisema no, no.
Na mimi kutoka mama ndo mimi.
Ah, sasa uona mama na baba ndani, nani ana kauli kwenye nyumba? Sasa mimi nikisema no, uone kama unaweza ukaenda. Nafunga mlango na funguo natupa. Alafu uone kama utapanda juu ya fence.
Yaani wewe wasiwasi wako tu.
Na ndo nishakwambia kwanza nini?
Yaani
Ndani mfanya usafi kwani?
nimefanya.
Ndani hebu njoo.
Ndugu tupendane.
Sio tupendane, Uarabuni, Uarabuni, Uarabuni mtu mwenyewe mashallah hivi unaenda Uarabuni. Uarabuni unajua Waarabu wewe?